Mataifa yote
Yes. Ndio Baba.
Yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa.
Yes. Yes.
Hizi Bwana zikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukainamisha kichwa chako tuombe kwa ajili ya neno. Wewe mwenyewe pia jiombee ili neno lisikupite na likazae matunda ndani yako. Hallelujah.
Bosika. Rama koria mandorobosia. Riko ramandorobosika shana rabosia. Riko ramandorobosika tarababa. Ripa koria mandorobosika tarasisi. Oria mashanda rabosika tarababa. Oria mandarabosika tarasisi. Karamandorobosika. Ripa koria mandarabosika taramandorobosia. Oria mandarabosika tarababa. Karobosha narabosika. Rimana rabosia. Jesus.
Thank you, Father. Holy Spirit, take over me as I depart in Jesus' mighty name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi kuwa na nyinyi tena. Tumefurahi kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa siku ya leo. Jana tulianza somo letu lenye kichwa kinasema hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu. Na kwa haraka haraka tulikwambia hukumu ya Mungu ni tamko. Tamko kutoka kwa Mungu kwa ajili ya mwanadamu yule ambaye ameenda kinyume na sheria zake, amri zake au matakwa yake. Yaani wale ambao wanaishi si kama wapendavyo Mungu bali kama wapendavyo wao wenyewe. Na nilikwambia iko siku ya hukumu. Usifikiri ni hadithi tu unazisikia. Iko siku ya hukumu ambayo kila mmoja atahukumiwa kutokana na matendo yake kwa namna vile alivyoishi hapa duniani. Kila mmoja atahukumiwa, atapata ijara ya matendo yake, kila alichokitenda duniani. Kwa sababu Mungu ametuleta duniani sio tuishi kama tunavyotaka sisi. Ametuleta duniani tuishi kama atakavyo yeye. Sisi ni mali yake, wala sio mali yetu wenyewe. Sisi ni mali yake. Kama ni mali yake, basi tunatakiwa kufuata kile anachokitaka yeye. Ndio maana akaweka namna ya sisi kuenenda, akatuwekea na sheria na amri na namna anazotaka yeye tuishi. Ndio maana akaachilia tena kitabu kile Biblia, ili usome na kujua huyu aliyekuleta hapa duniani anataka nini. Kwa nini uko duniani? Anataka usome neno lake, ulielewe, uishi kama atakavyo yeye, sio kama utakavyo wewe. Sasa yeyote atakayeishi kinyume na anavyotaka yeye, kwamba amemtenda dhambi au ameenda kinyume na sheria zake au amri zake, basi anastahili hukumu, anastahili ijara kutoka kwake. Na hii siku ya hukumu ipo ambako kila mtu atajibu kutokana na vile alivyoishi yeye mwenyewe. Wale ambao wameishi kwa kumpendeza yeye, itakuwa ni siku ya furaha kwao, kwa sababu ndipo watakapopelekwa kwenye uzima wa milele, watakapofurahi milele yote. Lakini wale ambao wameishi kwa kumchukiza Mungu au kutenda ambayo hayampendezi Mungu, ndio watakapopelekwa kwenye ziwa la moto na watakaa huko milele yote. Kwa hiyo uamuzi wa kuchagua wapi unataka kwenda uko kwako, uko mikononi mwako, na tena uko hata sasa hivi. Wewe mwenyewe unatakiwa kuchagua. Two destinations, one choice. Two destinations, one choice. You make a choice. Unataka kwenda wapi? Kuna sehemu mbili, hauwezi kuwa sehemu zote kwa mara moja. You choose. Unataka kwenda wapi? Kwenye ziwa la moto milele au kwenye uzima wa milele? Chagua, chaguo ni lako. Na nilikwambia jana, Mungu anatamani kila mmoja afike kwenye uzima wa milele. Hatamani hata mmoja apotee. Ndio maana kila siku anaachilia masomo. Ndio maana kila siku achoki kutuma watu wake kuachilia neno kwa ajili ya watu wake wasipotee, na kukupa neema kwamba labda ungekuwa umeshapotea, umeshawaza, ungekuwa umekufa jana, ungeenda wapi katika hizo destination mbili? Hukumu yako ingekuwaje? Je, ungekuwa umekufa miaka miwili iliyopita, ungekuwa umeenda wapi? Hapo saizi unaishi kwa neema tu. Sasa hiyo neema usiichukulie kwa namna ya kawaida. Tengeneza na yeye.
Tengeneza, uchague sehemu iliyo sahihi mwisho wako. Jana nilikwambia maisha ya mwanadamu yanaambatana na wakati, na wakati pia unaambatana na neema maalum. Nikakwambia kuna timeline, yani muda na tukio. Kama ulizaliwa ukakua mpaka hapo ulipo, jua kwamba kuna siku ya mwisho. Kama kuna siku ya mwisho, basi unatakiwa ujue mwisho wako hapa duniani, wa mwili wako kufa hapa duniani, utaenda wapi? Maana Biblia inasema kwenye Waebrania 9:27, anasema baada ya kifo kinachofuata ni hukumu. Hakuna tena kutengeneza baada ya kifo. Kutengeneza unatakiwa utengeneze ukiwa hapa hapa duniani. Ukisha kufa kinachofuata ni hukumu. Kwa maana gani? Kwamba ulishachagua wakati uko hai unataka kwenda wapi, na mpaka saa hizi bado una nafasi ya kuchagua unataka kwenda wapi. Baada ya kufa sio tena wakati wa kuanza, huwezi kupata tena nafasi ya kutengeneza au ukaambiwa chagua sasa unataka kwenda wapi. Baada ya kufa kinachofuata ni hukumu. Na ile siku ya hukumu nilikwambia jana, hawataangalia pesa, kwamba una billions of money, wewe ni bilionea, basi wakutafutie wakili wa kiwango cha juu aje bargain na Yesu kwamba uende kwenye uzima wa milele. Hiyo siku hakuna kutumia cheo, hakuna kutumia wakili, hakuna kuappeal, hakuna kuhairisha, hakuna kufanya chochote kile, kwa sababu yeye ni wa haki na huwa anaamua kwa haki, anahukumu kwa haki. Kwa hiyo hatutatumia titles kule, kwa sababu hata huyo wakili unayemtegemea kwamba ni wakili bora kuliko wote, na yeye atasimama kwenye kiti cha hukumu, na yeye atasubiri ijara yake, na yeye atasubiri kujibu kutokana na aliyoyatenda duniani. Sasa utamtegemea nani tena? Nikakuacha na swali mpaka hapo ulipo umeshajiuliza. Hapo ulipo jana, kwa ile nafasi uliyokuwa nayo, umeshajua, umeshachagua destination yako ni ipi, utaenda upande wapi, upande upi? Tulisoma jana Mathayo 25. Tuliona pale jinsi Yesu anavyosort watu. Kila mmoja anakuja na aliwachagua chagua kama makundi mawili. Wengine aliwaweka mkono wa kuume kama kondoo, wengine akaweka mkono wa kushoto kama mbuzi. Wale wa mkono wa kulia akawaambia nendeni sasa mkafurahie uzima wa milele. Na hao wa kushoto akawaambia nendeni sasa kwenye ziwa la moto milele. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu uliyoichagua. Mungu hana upendeleo, ameachilia neema kwa kila mmoja. Neema ambayo haijali dini, haijali kabila, haijali jinsi ulivyo. Wewe peke yako ukiamua sasa nimeamua kumtafuta Mungu na kumkiri Yesu, neema iko. Hiyo neema iko. Neema nilikwambia ni upendo kutoka kwa Mungu. Hajakuhukumu, amekuacha kwanza. Hajakuadhibu kutokana na kile ulichomtendea, amekuacha kwanza. Hiyo tunasema neema, nafasi ya kutengeneza na yeye. Na kama mpaka leo bado unaishi na umepata nafasi ya kusikia hili neno, basi tengeneza na yeye. Chagua unakotaka kwenda baada ya ile siku yako ya mwisho kufika. Amen. Nilikuacha na kichwa cha habari nikakwambia tutaendelea leo, msisitizo wa Mungu juu ya kugeuka na kuzifuata amri zake au sheria zake au namna anayotaka yeye tuenende. Msisitizo wa Mungu juu ya kugeuka. Mungu anasisitiza kila mmoja ageuke sasa hivi, wala sio kesho. Acha njia zako mbaya, acha uzinzi, acha uongo, acha wizi, acha kuabudu sanamu, acha kila ambacho Mungu amesema usifanye. Acha wivu, acha kila dhambi ambayo unaijua, acha. Anza sasa kuishi kwenye maisha anayotaka Mungu. Sasa Mungu anasisitiza kila mmoja ageuke. Leo hii geuka, acha njia zako mbaya, anza kumtafuta Mungu. Kila mtu ageuke, ndio Mungu anachosisitiza. Anasisitiza kwa sababu ni nyakati za mwisho zimefika. Usifikiri una muda tena, kwa sababu kesho hatujui kama itafika.
Wala baadaye hatujui kama iko, ila tuna leo, tuna sasa hivi, tuko kwenye nyakati za mwisho. Na ndio maana anaendelea kila siku kukukumbusha, kwa sababu anakupenda wala hataki hata mmoja apotee. Anatamani kila mmoja aione neema iliyoko sasa hivi, wala asiichezee, aione ile neema na upendo wake ili asiangamie. Kila mmoja aone neema ya Mungu na asiangamie, kwa sababu sio ukiangamia kwamba Mungu anafurahi. Mungu anataka kila mmoja urithi uzima wa milele. Sasa hatua ya kwanza kabisa ni wokovu. Hatua namba 1, wokovu. Kuna somo la wokovu tulishalifundisha, kama hujawahi kulisikiliza nenda kalisikilize, liko kwenye channel yetu ya YouTube, nenda kalisikilize kwa makini kabisa, litakuvusha. Wokovu ni hatua ya kwanza kwenye kutengeneza na Mungu, kwa sababu kuna namna hauwezi kuvuka, kuna mambo hayawezi kudhihirika kwenye maisha yako bila wokovu. Kuwa na wokovu ni kumrudia Mungu kwa kuokoka, kwa kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini ndani yako kwamba yuko hai, anaishi, kwa sababu Mungu alimfufua tena kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni wokovu, kwa sababu Yesu aliachiliwa duniani kwa sababu ya kukuondolea wewe dhambi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni wokovu, na kila siku nakwambia wokovu sio dini. Wokovu ni mahusiano. Ni mahusiano, sio dini itakayokupeleka mbinguni. Wokovu ndio utakaokupeleka mbinguni, kwa kuacha njia zako mbaya, kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini kwamba yuko hai. Warumi 10:9 inasema ukimkiri kwa kinywa chako na ukaamini kwamba yuko hai utakuwa umeokoka. Hatua ya kwanza ni wokovu. Yohana 14:6. Yohana 14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna yeyote atakayefika kwa Baba bila kupita kwa Yesu. Bila kupita kwa Yesu. Yohana 10:9 inasema, Yohana 10:9 inasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Mimi ndimi mlango. Yohana 14:6 alikuwa anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, kwamba mtu hawezi kufika kwa Baba bila kupita kwake. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni wokovu. Wokovu, unapookoka unaingia kwenye familia ya Yesu. Angalia usije ukawa Mkristo jina, kwamba Yesu hakuoni kwenye familia yake, ingawa wewe unakiri ni Mkristo. Tukisema ni Mkristo ni kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo, unamfuata Kristo. Sasa hatua ya kwanza kama unataka kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo ni wokovu. Yaani katika vitu ambavyo hutakiwi kujiuliza ni wokovu. Kila siku wanakuambia kama unapata shida kuamini kuhusu wokovu, shughulika na ufahamu wako, kwa sababu tumepita huko. Shughulika na ufahamu wako. Omba Mungu akufungue ufahamu wako ili uelewe kuhusu wokovu, ili ujue hii neema kubwa sana kutoka kwa Mungu ambayo ameiachilia kwako ili usipotee, ili urithi uzima wa milele. Kwa hiyo hatua namba 1 kabisa ni wokovu. Bila kuwa na Yesu hauwezi kuurithi uzima wa milele. Namba 1 ni wokovu. Hatua ya pili, uaminifu. Liko somo la uaminifu pia kwenye channel yetu ya YouTube. Nilikwambia uaminifu ni kutenda naye umpendeza Mungu.
Unatenda yale yanayompendeza Mungu, unakuwa mwaminifu kwake. Na wakati nakufundisha hili somo nilitolea mfano wa mume na mke kwenye ndoa. Lile agano la ndoa kwamba nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu, nitakupenda katika shida na raha. Ndivyo Mungu anavyotaka uwe kwake. Yaani shida isikuondoe kwa Mungu, magonjwa yasikuondoe kwa Mungu. Kwenye kile kiapo kuna katika magonjwa na afya. Mungu anataka uaminifu kwake, hata kama unaumwa, hata kama unalala njaa, hata kama uko kwenye shida. Ndio maana nikatolea ule mfano wa agano la ndoa. Unakubali katika shida na raha, mimi nitakuwa na wewe. Katika magonjwa na afya nitakuwa na wewe. Sitaenda kwa mwingine. Unamwahidi yule mwenzi wako, sitaenda kwa Mungu mwingine, sitaenda kwa mume mwingine au mke mwingine. Na wewe unatakiwa umwambie, sitaenda kwa Mungu mwingine, wala sitaenda kwa mganga wa kienyeji, hata iweje, hata nilale njaa, hata niwe na umwa kiasi gani, hata iwe hivi na hivi. Unamwahidi yeye. Mungu anataka kila mmoja awe mwaminifu mbele zake, bila kujali mazingira anayoishi, bila kujali hali aliyokuwa nayo, bila kujali anakaa kwenye shida, bila kujali ni mgonjwa yuko hoi. Mungu anataka uaminifu. Uaminifu ni kutenda yanayompendeza Mungu bila kujali fadhila. Hautendi yanayompendeza Mungu kwa sababu unataka kupe kitu fulani, na Mungu hatakupa, sababu huwa anachunguza mioyo. Inawezekana unamtafuta Mungu sasa hivi kwa nguvu hiyo na spidi hiyo kwa sababu unataka kazi. Lakini Mungu akishakupa kazi na muda huna tena hata kujibu, kwa sababu ameshaona moyo wako kwamba akikupa na kazi anakupoteza. Basi ni heri uendelee kumtafuta. Mungu anataka uaminifu ndani yako, uwe na nia kabisa kwamba Mungu, hata ukinipa kazi sitakuacha, hata kazi ikiondoka sitakuacha, hata kama sina mtoto mwaka wa 7 sitakulaumu wala sitakuacha. Mimi ni wa kwako katika shida na raha. Mungu anataka uaminifu huo, level ya uaminifu huo, kwamba matatizo yasikufanye uende kwa waganga wa kienyeji. Kukosa kazi kusikufanye umzirie Mungu. Mungu anataka uwe mwaminifu kwake kila siku vile ulivyo, tena umtake zaidi, umtake zaidi. Yaani hata kama uko una shida unamsogelea zaidi, haurudi tena nyuma, unamsogelea pamoja na shida zako na matatizo yako. Ndivyo Mungu anavyotaka kila mmoja awe mwaminifu, atende yaliyo mema mbele zake bila kujali fadhila na wala bila kujali mazingira. Sasa anasisitiza juu ya uaminifu kwake. Anataka kila mmoja awe mwaminifu kwake, afuate kile anachokitaka yeye, afuate amri zake, ayaishi maagizo yake. Ndivyo Mungu anavyotaka. Petro wa kwanza 1:17. Petro wa kwanza 1:17 inasema, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Wa kukaa hapa kama wageni. Hapa duniani tuko kama wageni. Unaona mgeni anapokuja nyumbani kwako, anakuja wewe unajua kabisa huyu hatakaa hapa forever, hatakaa milele. Ndivyo tunavyotakiwa kuishi hapa duniani. Usifikiri umefika hapa duniani. Tuko kama wageni, kwa sababu kuna sehemu tunaitazamia ambayo ndio itakuwa makao yetu ya kudumu. Sasa hapa duniani akili yako isije ikasahau kwamba unapita.
Hauko hapa kukaa milele. Kuna sehemu unatakiwa kwenda na kuna sehemu utachagua ambayo ni ya uzima wa milele au moto milele. Hapa duniani uko kwa muda tu. Basi kwa namna ya kidunia isikufanye ukasahau kama wewe ni mgeni hapa duniani. Amesema muwe na hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Kama wageni. Na hata mgeni unapoenda kwenye nyumba ya mtu, unajua siko hapa milele. Kwa hiyo unaenenda kwa hofu. Kuna vitu unavifanya kwa hofu. Ukijua ndani yangu kwamba hapa sio kwangu. Hapa sio kwangu, wakati wowote nitaondoka. Wakati wowote nitaondoka kwa sababu sio kwangu hapa. Siwezi kuwekeza hapa. Amen. Kama unajijua ni mgeni kwenye hii nyumba, huwezi kuwekeza hapo. Huwezi kuwekeza mali zako na vitu vyako na karama zako na kila kitu kwenye hiyo nyumba, kwa sababu unajua ni mpitaji tu. Sasa kwa nini unawekeza duniani? Kwa nini nguvu zako zimeishia kwenye kuwekeza duniani? Wekeza sehemu salama. Kile unachowekeza duniani kinaweza kikaperish. Mwizi anaweza akaja akakiiba. Wadudu wanaweza wakaja wakakiharibu. Ni kitu gani hicho? Tetemeko linaweza likaja likaangusha ile gorofa ambalo unajivunia hapa duniani. Hata hizo hela ambazo unajua ziko benki, in just a second zinaweza zikapotea. Lakini hizo nguvu unazojivunia sasa hivi, just a second zinaweza zikaperish, zikaondoka. Yaani kufumba na kufumbua, unaweza ukawa hospitali ujiwezi, umepooza upande mmoja. Kwa nini kuwekeza duniani? Umepooza pamoja na pesa ulizokuwa nazo. Hakuna daktari ambaye anaweza kukutibu kainuka pale. Sasa kwa nini kuwekeza duniani wakati unajua wewe ni mgeni? Kwa nini usiishi kwa hofu? Kwa nini usiishi kwa hofu kwamba wewe ni mgeni? Wakati wowote ule chochote kinaweza kutokea. Ukiishi ukiwa na hiyo mindset, unajua kabisa ninatakiwa nitengeneze kwenye maisha yangu ya kule ninakoenda permanent, kwenye maisha ya kudumu. Kule ndiko nyumba yangu iliko. Kwa nini nisiwekeze kule ambako nondo hawezi kula, mwizi hawezi kuiba kule, wala hawezi kuingia? Sasa angalia, usiwekeze hapa duniani kama mkaaji, kama mkaaji, kama yule tajiri aliyepata mavuno mengi sana, akaanza kuwaza. Wasomaji wa Biblia mtakuwa mnajua. Akaanza kuwaza ajenge sasa ghala kubwa sana, avunje yale madogo madogo, ajaze ghala kubwa sana, aweke mali zake, aweke na mavuno, alafu arelax, aanze kula mali. Huo siku Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, leo wanaitaka roho yako, leo usiku wanaitaka roho yako. Sasa angalia, roho yake ikiondoka, alafu utamwachia nani hilo ghala kubwa lililojaa kila kitu na anasa zote? Roho imeondoka, na mbaya zaidi, hiyo roho sio kwamba imeenda kwenye uzima wa milele, hiyo roho imeenda kwenye ziwa la moto. Sasa unakaa unapanga akili yako yote ambayo Mungu amekupa na utashi, umeiwekeza 100% kwenye namna ya dunia, kama vile wewe una makazi ya kudumu. Mwenye akili, mawazo yake, akili zake ziko kwenye kutengeneza kwenye mawazo ya kudumu. Hapa duniani tengeneza tu, lakini usiwekeze kila kitu ulicho nacho duniani. Uwe na hofu, ishi kwa hofu, kama neno linavyosema hapa. Enendeni kwa hofu. Kuenenda kwa hofu, yani unaenda ukiwa alert, Akili zako zimefunguka, hautaki kumtenda Mungu dhambi kila saa, kwa sababu unajua hatua inayokuja siijui. Najuaje kama naweza to make a step mpaka pale kwenye daladala? Unaweza ukaishia njiani ukaanguka ukaperish. You don't know your next step. Wala huna uhakika na hatua inayofuata kwenye maisha yako. Hauna uhakika kwa sababu ni mgeni. Basi kama huna uhakika, kila saa ndani yako hakikisha uko sawa na Mungu. Kufanya hivyo ndipo unapokuwa salama. Biblia inasema anakuja kama mwizi. Ukijua anakuja kama mwizi utakesha. Kukesha ndio huku sasa. Kila saa unahakikisha uko vizuri na Mungu, kwamba hata hatua inayokuja nikianguka, najua niko vizuri na Mungu. Nimeshachagua sehemu ninayotaka kutumia maisha yangu ya milele. Umeshachagua ukiwa duniani. Amen. Sasa acha dhambi sasa hivi, wala sio kesho. Usiseme ngoja niendelee niendelee kidogo, kwa sababu kesho yako huijui. Dhambi unaacha sasa hivi, wala sio baadaye. Badilika, ishi maisha matakatifu. Mtafute Mungu kwa bidii. Mtafute Mungu. Taka kumjua yeye. Taka kumjua Mungu. Rejea somo la kumjua Mungu kunavyoleta mafanikio kwenye maisha yako. Haya mafanikio sio mafanikio kwa namna ya dunia tu. Mafanikio mpaka ile safari yako umalize salama. Unapomjua Mungu ndipo unapokuwa na uhakika wa kumaliza safari yako salama, bila kujali unaishije hapa duniani. Mjue Mungu, mtafute kwa bidii, utamuona. Mpende. Mungu anapenda upendo. Mpende Mungu wako, ni amri hiyo. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa mali zako zote. Namba moja, unatakiwa umpende kwanza Mungu. Hauwezi kumpenda Mungu kama haumjui. Unampenda Mungu kwa kufanya yale anayotaka. Kama unatenda dhambi, inamaanisha umpendi Mungu. Na anasema nawapenda wanipendao. Nawapenda wanipendao. Wanitafutao wataniona. Hiyo ni ahadi kubwa sana ya Mungu. Ninawapenda wanipendao. Ukimpenda Mungu automatically atakupenda. Wanitafutao wataniona, ni ahadi. Ukimtafuta utamwona. Mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Unamtafutaje Mungu? Soma neno lake, atajifunua zaidi. Tena atakufundisha namna ya kumjua zaidi. Soma neno lake kila siku. Hiyo assignment tulikuacha nayo kwenye mkesha ya kuanza kusoma neno. Kwenye kusoma neno utamjua Mungu. Jipangilie masaa yako 24. Sema na Mungu wako kila wakati. Sema naye tu. Wewe hata wakati unatembea, sema naye tu. Kila saa ongea naye tu. Hata wakati unafanya kazi unaweza kwenda unamwambia Mungu nakupenda. Mungu nakuinua. Wewe ni Mungu. Hapo tayari mna mawasiliano tayari. Lakini kila saa unakuwa unawaza pesa. Yaani huko unafanya kazi huku una balance mahesabu sasa ile milioni 2, ile milioni 2 100,000 nitapeleka huko, milioni 2. Hakuna muda wa mawasiliano na Mungu. Kila saa unawaza pesa kichwani. Kama ni mmoja wapo, badilika. Jana niliwaambia shetani anajuaga sana kuangalia. Anajua watu wanatafuta pesa kwa nguvu zao zote. Ngoja kwanza niwaweke bize kutafuta pesa. Atakuweka bize kutafuta pesa, ataiba muda wako mpaka ukirudi nyumbani uko hoi na mahesabu yenyewe kubalance haya balance. Ukifika unaanza kupata na stress, Unawaza tu mahesabu hayaja balance. Badala ya kuanza kumtafakari Mungu, unawaza mahesabu ambayo hayaja balance. Mwisho siku inapita masaa 24 yameenda. Haujasema na Mungu wako, haujaomba, haujasoma neno. Kwa sababu kichwa kimejaa. Kichwa kimejaa. Single ladies. Single ladies. Mko wapi? Huwa mnawasiliana na wale maboyfriend mara ngapi kwa siku? Asubuhi ukiamka utaanza umeamkaje sweetheart? Mungu hujawahi kumuita hata sweetheart. Mchana umekula? Na asubuhi unaweza ukaendelea umevaa nini leo mpenzi? Unataka kujua amekula nini, amevaa nini, amerudi nyumbani saa ngapi, yuko kazini sasa hivi. Lakini Mungu unawasiliana naye saa ngapi? Mpaka usiku dakika ya mwisho ulale salama mpenzi. Alafu unaenda kulala, hujaongea na Mungu mara hizo zote. Na siku mpenzi akiamua kuzima simu, siku yako yote imevurugika. Tunaweza tukakukuta Muhimbili umelazwa kwa sababu ya pressure. Lakini huo uchungu nao kwa Mungu. Labda ulikuwa umezoea nikiingia kuomba huwa najua kabisa kuna namna, najua kila mtu anayeomba kuna namna anajua nikiingia kuomba najua sasa niko na Mungu. Si ndio? Wale waombaji wanajua ambao wamezoea kuomba. Nikisema waombaji sio kwamba kuna wateule. Waombaji ni walioamua kumtafuta Mungu, hata wewe ukitaka. Kwamba unaomba, ukiomba utajua sasa yuko. Yaani hapa ninapoomba sasa Mungu yuko. You will know. Sasa siku ukaona hayupo, utakuwa unaugua kiasi hiko kama unavyougua ukiona boyfriend akujibu message. Tena wengine wanakuja namuona kabisa yuko online lakini kujibu ajibu. Nimeona vitiki vya blue kwenye WhatsApp. Amebadilika siku hizi. Sio yule tena. Ukimpigia na kwambia yuko busy. Tayari akili yake imeshahama. Lakini huo uchungu unaupata kwa Mungu. Unawasiliana na Mungu mara ngapi kwa siku? Mara ngapi? Kumpenda Mungu. Jana nilikwambia usiabudu vitu. Unatakiwa jinsi unavyoongea na Mungu na kumpenda Mungu izidi jinsi unavyompenda boyfriend na mume na mke. Kabisa. Izidi. Kwa hiyo jipangilie masaa yako 24. Nimekwambia kuomba sio lazima uende kwenye chumba chako. Wewe unatembea, omba tu. Kuwa uweponi. Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, nakuinua, nakubariki. Wewe ni Mungu. Hebu angalia, umeumba hivi vitu vyote, hapo tayari una mawasiliano na Mungu. Hivi vyote ni kazi ya mikono yako. Hebu angalia. Wewe una nguvu, hapo unaomba tayari. Na ukifika nyumbani tafuta muda wa kuingia kwenye chumba cha siri, omba. Soma neno lake. Ndipo unapomjua Mungu. Ndipo utakapomjua Mungu zaidi. Na unapomjua Mungu zaidi anajifunua kwako zaidi. Utamjua. Amen. Hallelujah. Ezekiel 18:32. Inasema, maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi. Bwana Mungu anavyotubembeleza. Anasema maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye. Afaye ni nani? Afaye ni yule ambaye anakufa anaenda kwenye ziwa la moto. Maana mtu ambaye anaenda kwenye uzima wa milele hafi. Siku mwili wake ukilala, yeye anaendelea kuishi. Sasa mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu, basi gairini mkaishi. Gairini manake geukeni. Mgairi hayo mabaya mnayoyafanya, geuka ili uishi milele.
Usipotee. Anasema sifurahii kufa kwake afae. Hafurahi pale watu wanapopotea. Ndio maana anasema gairini basi. Anakubembeleza, geuka. Imagine Mungu anakubembeleza kiasi hiko. Geuka, acha kufanya hicho unachokifanya. Geuka ili ukaishi usipotee. Amen. Namba 3, kusikia na kuitii sauti yake Mungu. Kusikia na kuitii sauti yake Mungu. Kuna somo la utii. Lipo somo la utii. Kama hujawahi kulisikiliza, nenda kaliangalia kwenye channel yetu ya YouTube. Lakini pia unaweza kupita kwenye hema la miradi pale ukaangalia, kuna masomo mengi mengi. Kutii ni kusikia na kutenda kwa wakati. Rejea hilo somo tulikufundisha. Kusikia na kutenda kwa wakati. Unasikia kile Mungu anachokwambia na unakifanya bila kuchelewa. Huo ndio utii. Unasikia Mungu anachotaka ufanye na unakitenda kwa wakati. Usisubiri kesho wala baadaye, kwa sababu inaweza ikakugharimu. Inaweza ikakugharimu. Kwa hiyo pale Mungu anaposisitiza juu ya jambo fulani ambalo ni la mapenzi yake, lenye kumpendeza yeye, anataka kila mmoja atii. Hauna budi kutii kwa sababu wewe ni mali yake. Hauna budi kutii kwa sababu wewe ni mali yake. Unatakiwa usikie na ufanye unachotakiwa kufanya kwa wakati. Kuna watu mnakimbia kimbia hapa, mmeshaitwa na unajua Mungu anataka utumike sehemu gani, lakini unakimbia mpaka leo huko unakimbia kimbia. Jiangalie. Kuna gharama kubwa sana. Angalia usije ukapotea na kwenda kwenye ziwa la moto kwa sababu ya kukosa kwako utii. Mko hapa, Mungu anataka mfanye 1 2 3 na mnajua kabisa. Sio kwamba mjui. Sio kwamba mjui. Kwa hiyo kile Mungu anachokwambia ufanye, usianze kutoa excuses. Unaanza kutoa sababu sababu. Unajua muda unavyopotea, nimekwambia muda ni wa thamani sana. Muda unavyopotea unamfaidisha shetani, sio Mungu. Ndio maana nimekwambia kutii ni kusikia na kutenda kwa wakati. Ule wakati Mungu anaokuambia ufanye ndio huo anaotaka, bila kuchelewa. Huo wakati ndio huo huo anaotaka. Na anaongea kwa namna tofauti tofauti. Yale maagizo yanayokuja kwako kwa namna mbalimbali, mengine yanakuja kwa ndoto, mengine unasikia sauti, ni neema. Sasa usikae ukasubiri sauti. Mengine yanakuja kwa viashiria, kwa namna tofauti. Lakini kama unamjua Mungu wako akiongea utajua huyu ni Mungu ananiongelesha. Hata ndani yako you will know, you will feel. Mungu anaposema na mtu lazima utajua. Yaani kama unajua, unamjua Mungu, you will know. Utajua. Utasikia tu, utajua huyu ni yeye sasa. Huyu ni yeye sasa ananikataza kufanya hiki kitu. Kuna namna utasikia. Huwa napenda kuambia single ladies, hata yule akimleta mtu ambaye sio wa kwako, haijalishi umeona ana sifa zote unazozitaka, lazima kuna sauti unaisikia ndani. Lazima iko sauti unaisikia. Inawezekana hutaki kuisikia hiyo sauti kwa sababu sivyo unavyotaka wewe, lakini ukiwa na mtu kama sio sahihi, kunayo sauti huku ndani utaisikia. You will know. Utajua hivi ninavyojisikia sio kawaida. Kuna sauti ya ndani sana, inner voice itakwambia sio huyu. Sio huyu. Huwa nawapendelea sana single ladies na single men. Hata single men. Utajua ndani yako, utasikia kabisa, hapa nakatazwa. Kuna namna tu, kuna sauti utaisikia ndani. Na unaweza ukakosa amani kabisa. Utajua hapa ninakatazwa.
Sasa uamuzi wa kutii ni wa kwako. Ukiamua kutii utakula mema ya nchi. Ukiamua kujipa moyo, ngoja niende hivyo hivyo, atabadilika huko mbele. Kuna ambao inawakosti sasa hivi, wako kwenye ndoa inawakosti, wanatamani warudishe siku nyuma. Yaani saa hizi maombi yao ni Mungu wangu, natamani nirudishe siku nyuma. Lakini sio kwamba hawakumsikia Mungu akiongea. Angalia, ukiwa na utulivu utamsikia Mungu anaposema na wewe. Utamsikia tu. Huwa anaongea sana. Utasikia tu sauti ndani yako. Utasikia inner voice. Amen. Unaposikia sauti ndani yako, tii mara moja. Usisubiri kesho. Sasa hivi. Amen. Kwa hiyo Mungu anataka usikie na kuitii sauti yake. Anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Kondoo wangu wanaijua sauti yangu, na kondoo wanajua sauti ya mchungaji. Kiasi kwamba hata akiongea kwa kupiga mluzi tu, watajua huu mluzi ni wa Bwana wetu. Hata asipopiga, asipoongea kwa namna ambayo wamezoea kuongea, hata akipiga, akija mwingine mwizi akapiga mluzi, kondoo watajua huu sio mluzi wa Bwana wetu. Ndivyo wewe unavyotakiwa umjue Mungu wako. Kwa sababu shetani huwa anaiga. Unaweza ukasikia sauti ya shetani, lakini utajua huyu anayeongea sio baba yangu. Hata jitahidi kuiga kiasi gani, sio yeye. Sio yeye. Amen. Haleluya. Namba 4, anataka utubu wakati wote. Kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo, uwe na hofu, ishi kama mgeni hapa duniani. Usijione ndo umefika. Ukiishi kama mgeni, kwanza utakuwa na unyenyekevu, kwa sababu unajua najivunia nini. Kama mimi ni mgeni, wakati wowote naweza kuondoka, kwa nini nijivune? Kila saa tubu. Unapoona umeanguka, inuka, tubu. Na Mungu anapenda mtu anayetubu kwa moyo kabisa, anajuta, anajutia kile alichofanya. Tena anamwambia kabisa, Mungu, ninaomba unisamee, nimekukosea kwa sababu nimezini, ninaomba unisamee. Sio uende umwambie Mungu, unajua mimi nilichokifanya. Unahisi kama vile labda Mungu hajakuona, afu unajaribu kuficha ficha ulichofanya. Tubu, ukiona umekosa, rudi mara moja, tubu. Usiseme mimi jamani, hizi dhambi nilizofanya na Mungu anaweza kunisamehe kweli? Au ukaamua sasa, kwa sababu nafanya hiki, ngoja nifanye na kile. Kama binti moja alikuja anasema alikuwa anatembea na mume wa mtu, anaenda kanisani, kanisani wanaona ni mtu mwema kabisa. Mwisho akaamua kujisemea, kama nimeamua kutembea na mume wa mtu, sinamaanisha nimeshakosa mbingu. Kama nimeshaikosa mbingu, kwa nini nisifanye na yale mengine? Si mbingu sina, siendi mbinguni. Nikaanza kulewa, nikaanza kufanya maovu mengine yote, kwa sababu tu niliona natembea na mume wa mtu, nikaamua kufanya na mengine yote. Kama umeona umeshakosea, kwa nini umechukua option ya kufanya mabaya mengine na usichukue option ya kugeuka na kumfuata Mungu? Kwa nini usiamue sasa, sitaki hata kutembea na mume wa mtu, nataka kugeuka na kufuata kile anachotaka Mungu. Ndivyo Mungu anavyotaka tuishi. Tubu. Ukiona umeanguka, simama, omba toba. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe, nimekukosea. Ndivyo anavyotaka. Petro wa pili 3:9. Petro wa pili 3:9 anasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Wote wafikirie toba, sio wafikirie. Wafikirie, kuna L hapa. They should repent. Waifikie toba. Amen. Ndivyo wanavyotaka. Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba, wageuke na kutubu. Wageuke na kutubu. Ndivyo Mungu anavyotaka. Sasa kuwa salama kila saa, kuwa mtu wa toba, wala usijihesabie haki. Usijihesabie haki. Uko unatembea, mwambie Mungu nisamehe. Nisamehe kwa mawazo yangu, nisamehe kwa matendo yangu, nisamehe kwa maneno ya kinywa changu. Ndani yako tu. Tengeneza ukaribu na Mungu. Uko kazini, unafanya kazi, uko kwenye kompyuta, Lord have mercy on me. Mungu ninaomba unisamehe. Nimekukosea wewe. Najua mimi sio mkamilifu. Labda nimeongea maneno kinyume na mapenzi yako. Ninaomba unisamehe. Kila saa, Lord have mercy on me. Uko kwenye daladala, Mungu nisamehe. Mungu ninaomba toba. Mkaribie zaidi. Na kama unajua dhambi specific umefanya, tubu. Usiseme ngoja nifanye na yale mengine. Geuka. Wala usifikiri kwamba Mungu hawezi kukusamehe. Anaweza kukusamehe hata kama umefanya dhambi kiasi gani. Anaweza. Amesema, gairini basi. Tena kwa kukubembeleza, gairi. Geuka, nirudie mimi. Ndivyo Mungu anavyotaka. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani. Ndio maana anaachilia, aachi kukukumbusha. Kila siku anakukumbusha ili ugeuke, ugairi, umgeukie yeye, utengeneze kwa upya. Kwa hiyo tubu. Tubu. Kuwa mtu wa toba kila siku. Kuwa mtu wa toba kila siku. Namba 5, kuwa na upendo na watu wote. Kuna somo la upendo liko pia kwenye channel yetu ya YouTube, lipo hilo somo. Upendo ni kujitoa kwa wengine bila kujali unamfahamu au haumfahamu, bila kujali ni ndugu yako au ni sio ndugu yako. Mungu anataka upendo kwa watu ambao hata wajui, na utoe kwa moyo wako wote, wala sio kwa manunguniko. Hiyo ni amri ya Mungu. Hiyo ni amri ya Mungu. Mpende Bwana Mungu wako na mpende jirani yako kama nafsi yako. Unatakiwa ufike kwenye level ya kumpenda mwingine kama nafsi yako. Vile unavyojipenda wewe, mpende na mwingine ambaye humjui kabisa. Jana tulisoma kwenye Mathayo 25. Tulisoma Mathayo 25 kuanzia 31. Hapo atapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa wote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, hapa ndo nataka upaone sana. Nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakukulisha, Tukakulisha? Au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha? Au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mlinitendea mimi. Huo ni upendo sasa ambao ndio Mungu anaotaka. Kwamba kuna mtu atakuja kwa namna ambayo hukutegemea. Kuna mtu atakuja lakini ni Yesu huyu amekuja kwa namna hiyo. Amekuja kama mgonjwa ili umpe pole. Anakuja kama mgeni ili umkaribishe. Lakini kwa sababu ya kukosa upendo utaanza kusema sio ndugu yangu. Utaanza kusema simjui. Utaanza kusema hanihusu, kwa sababu ulikuwa unataka ndugu yako ndio aje umtreat kama vile ambavyo ungemtreat. Lakini Mungu anasema upendo kwa kila mtu. Upendo kwa kila mtu, na upendo haubagui. Upendo unatakiwa ufanye kwa watu wote. Tunasema huyu mtu ana upendo anapowapenda, anapojitoa kwa wengine ambao hata hawajui. Usiseme na upendo kwa sababu una upendo na mume wako au mke wako. Usiseme una upendo kwa sababu una upendo kwa ndugu zako na marafiki zako unaowajua. Lakini wale wengine ambao hawajui una mpango nao. Upendo ni kujitoa kwa mwingine bila kujali chochote. Amen. Upendo. Kwenye somo la upendo niliwaelezea kwa urefu sana. Nenda kalisikilize. Upendo ni kuweza kuingia hata kumwombea na mwingine usiyemjua. Ulimuona tu ni mlevi ameanguka kwenye mtaro, kila siku ukipita unakutana naye, unaamua ngoja nifunge siku 40 kwa ajili ya yule mtu pale. Unaweza? Nani anaweza? Na unaomba kweli kweli kutoka ndani ya moyo wako. Upendo ni kujitoa kwa mwingine. Nafsi za wengine unaziweka mbele, ya kwako unaweka nyuma. Ndio upendo. Sasa Mungu anasema kila mmoja awe na upendo na watu wote. Namba 6 na ya mwisho, kuwa na heshima na kuwathamini wengine. Thamini wengine. Usijione wewe ndio wewe. Kwa kutambua kwamba kila mmoja ana thamani mbele za Mungu. Kila mmoja ana thamani mbele za Mungu. Ukijua hivyo utawathamini, usiwadharau wengine. Haijalishi wanaonekanaje kwa namna ya mwili. Inawezekana umesoma zaidi yao, lakini Mungu anataka uwathamini na kuheshimu wengine. Nafasi Mungu aliyokupa usitumie kwa ajili ya kuwanyanyasa wengine na kuwashushia wengine heshima. Unawaongelesha vile unavyotaka kwa sababu wewe ni boss, kwa sababu umepewa cheo fulani. Unawanyanyasa kwa sababu wewe umepewa nafasi fulani. Mungu anataka umheshimu na kumthamini kila mtu, hata yule ambaye anasafisha choo kule ofisini kwenu. Mthamini kwa sababu ni wa thamani mbele za Mungu. Ana thamani mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu anaachilia neema tofauti tofauti kwa kila mtu. Na vile jinsi ulivyo ni kwa neema tu. Usijione huko hivyo ukafikiri umependelewa. Ni neema tu. Wala sio kwa sababu wewe ni mtakatifu. Usifikiri umepewa kwa sababu ya utakatifu wako, au umepewa kwa sababu ya cheo au mali zako, au kwa sababu umesoma. Umepewa kwa neema. Ndio maana Mungu anataka kila mmoja amuone mwingine ni wa thamani. Mthamini mwingine. Mthamini mwingine, jione vile ulivyokuwa navyo sio kitu. Hata kama una masters mangapi, hata kama una madegree mangapi, hata kama una ma PhD mangapi, hata kama una pesa kiasi gani, hata kama vyovyote vile unajulikana kiasi gani. Inawezekana wewe ni celebrity unajiona unajulikana, lakini Yesu hakujui.
Hauko kwenye familia yake. Dunia inakujua. Wala inasikitisha, kuna wengine wanajiinua kwa sababu wana followers mamilioni kule Instagram. Unajivunia followers wa Instagram mpaka unabadilika sasa. Unajivunia followers wa YouTube, unajivunia followers wa Facebook. Kama ni mmoja wapo, badilika. Jivune pale unapomjua Mungu basi. Amen. Yule ajivunaye na ajivune kwa sababu gani? Anijua mimi. Ndivyo neno linavyosema. Usijivune eti kwa sababu una followers 5 million Instagram. Unajiona wewe ndio wewe. Viwango vya Mungu. Rejea kwenye somo la viwango vya Mungu. Viwango vya Mungu, naangalia Mungu ananiangaliaje. Au followers unaojivunia Instagram milioni 5, milioni 1, 500,000, 100,000. Mungu akiangalia anaona nini? Uko kwenye viwango vya Mungu. Uko kwenye viwango vya Mungu, angalia nafsi yako isije kapotea. Hata tukakupa watu wote duniani wakawa followers wako, billions of billions. Tena unakatiki kale ka blue. Kuna wengine wanajivunia kale katiki ka blue Instagram. Kanaitwa verification sijui. Ni hivyo. Tukakupa watu wote duniani wa kufollow, alafu ukapata hasara ya nafsi yako. Itakufaidia nini? Itakufaidia kitu gani? Maisha yako ishi kwa namna inayompendeza Mungu. Usijivune mpaka unaamua kuwanyanyasa na wengine. Nafikiri mwezi uliopita niliwaambia kuna watu maisha yao yako kwenye status. Amenunua gari, utajua kaweka pale. Mpaka na aina ya gari ataenda atapiga picha kale ka sehemu kule. Sio ni V8 atakapiga kaweke status. Akimaliza utaona na rangi. Utajua kila kitu alichonunua. Ameanza kujenga, utajua saizi amefika level ya lenta. Amekuwa engaged, ataweka na picha ya kapetepete kanang'ang'ana, zile vitu vinang'ang'aa, filter sio vinaitwa. Ataweka na kamkono kake. Mjamzito atapiga na picha ashike na tumbo. Anapozi na anashika na tumbo ili ujue hata tumbo inawezekana halijawahi kuonekana, bado halijatoka, lakini analiforce. Tujue kwamba ni mjamzito, alafu anaweka kwenye status. Hebu nikuulize, nyuma ya hivyo vitu vyote kunakuwa na motive gani? Nia yako inakuwa ni nini kama sio majivuno? Unafanya hivyo ili ujivune. Alafu vita ikiinuka unakuja mbio, wakati maadui ulikuwa unawatafuta mwenyewe. Alafu unakuja mbio, neno hulijui. Unajua bora ufanye hivyo, maadui wakija unapigana nao. Wataibuka saba. Kuna anayekuonea wivu kwa sababu ni mjamzito. Kuna asiyetaka wewe kwa sababu umeolewa, sijui uko engaged. Umenunua gari, mwenzako ameshashinda, ameshakaa huko miaka sijui mingapi hana, anakuonea wivu, watatu hao. Kuna anayekuonea wivu basi tu, maki una post post na mapicha huko sijui huko Hyatt, sijui Regency, maprons na manini na manini, vyakula vyenyewe unakula hushibi. Ukirudi nyumbani unaanza kutafuta vya kuongezea. Unatupigia picha ka prawns, majina yale yanaandikwa sijui nini nini prawns, mimi huaga sijui kuyasoma. Chakula kimeandikwa andikwa lele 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 prawns, unaambulia tu labda fish lile la mwisho.
Alafu kikija ni katonge tu. Yaani ungekuwa nyumbani labda ungefanya mara sita yake. Alafu unapiga picha. Kwa hiyo anajua kwa hiyo maisha yake yako wapi, sijui Kempinski, sijui ni wapi, sijui wapi wapi, Pakayat au ni wapi. Huyo wanne huyo. Adui mwingine anakuja basi tu watano. Alafu neno hulijui, kuomba hujui, utapona? Si wameshakumaliza? Kwa hiyo maisha yako yaweke chini, low key. Unajua kuna watu Mungu amewabariki na wala hutajua. Wapo Mungu amewabariki sana, lakini wala hutajua. Na ndio hao Mungu ambao wanaendelea kuwabariki. Lakini wewe Mungu amekubariki hivyo. Wengine ndio maana hata muendelee kubarikiwa, kwa sababu mnasumbua na wengine kwa majivuno mliokuwa nayo. Unajivuna. Ile nyumba itaishia kwenye level ya lenta na itaanza kuweka ufa, kwa sababu ulimuita adui wewe mwenyewe kwa ufahamu wako na akili yako, na ukashindwa kupambana naye kwa kukosa ufahamu. Kwa hiyo badilika, ishi kama mgeni. Kila mtu anataka aondoke na neno leo la kuishi kama mgeni. Ukienda huko nenda kawafundishe na wengine waishi kama wageni. Ukiishi kama mgeni utapiga picha kwenye nyumba ya watu na makochi ya watu. Umeenda kwenu ukaona makochi, umeenda kwa watu ukaona makochi ya leather. Utapiga picha. Yaani ukijiona umefika kwenye hizo level za kupiga picha na kusema ni ya kwenu, basi tena unahitaji maombi maalum. Ishi kama mgeni hapa duniani. Nataka kila mmoja aondoke na hili neno. Ishi kama mgeni hapa duniani. Ukiishi kama mgeni, kila kitu utaona sio. Umepata hela utaona hizi nitaziacha hapa hapa duniani. Lakini ukiishi kama umefika, umepata millions of millions of money, kiburi kitaanzia hapo, unajiona ndo umefika. Mungu huna tena mpango naye, wala ufocus tena kule mbele. Amen. Na hizo pesa sio za kwako. Ukiishi kama mgeni utajua kila kitu hapo duniani sio chako, wala sio cha kwako, kwa sababu utaondoka, utakiacha. Utaacha magari, utaacha nyumba, utaacha mume, utaacha mke, utaacha elimu, kile cheti ulichokuwa nacho. Wataishia tu kusema siku ya mwisho marehemu alisoma mpaka PhD, lakini kumbe unaenda kwenye ziwa la moto na PhD yako uliyokuwa nayo, uliokuwa unajivuna nayo wakati uko mzima. Lakini kule siku ya mwisho, siku ya hukumu, kwenye ziwa la moto. Na magorofa yako uliokuwa unajivunia nayo hapa duniani, siku ya hukumu yamekufanya uende kwenye ziwa la moto. Na uzuri wako unaojiona unao. Huwa nawaambia kuna mtu mzuri wala mbaya duniani, kwa sababu wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa kwa nini utembee kama unapaa na kujiona mzuri kuliko wengine? Yaani yule mimi najua nimempita uzuri kabisa, lakini ameolewa. Mimi na uzuri wangu wote bado niko. Hakuna mbaya wala mzuri, kwa sababu wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wale waliokuwa unasema wazuri, kuna wengine walishakufa na unawajua. Na inawezekana uzuri wao umewapeleka kwenye destination, ziwa la moto. Two destinations, one choice.
Two destinations. Kuna destination uzima wa milele na kuna destination ziwa la moto. Chaguo ni moja. Chaguo ni sasa. Ishi kama mgeni. Hivi vitu sitaki usahau leo, nataka uvilock kabisa ndani yako. Ishi kama mgeni. Ishi kwa hofu. Chagua unakotaka kwenda leo, sio kesho. Sasa hivi. Not even tomorrow. Fanya uchaguzi sasa hivi. Usijihesabie haki kila saa, ingia tubu. Usiseme nimeacha uzinzi bado unasema uongo. Acha vyote. Haleluya. Jana kuna mtu alituma ujumbe anasema, wakati neno linaendelea nilikuwa najitafakari, wakati wimbo tunaimba ule wimbo wa mataifa yote, mataifa yote yatakusanyika. Nikasema hivyo leo ndio ingekuwa siku ya hukumu. Na ndivyo Mungu anavyotaka jitafakari. Ingekuwa ndio leo siku ya hukumu, destination yako ingekuwa nini wapi? Destination ziwa la moto au destination uzima wa milele? Na kuacha na hilo swali. Kama umesikia neno, Mungu anataka utekelezaji. Tekeleza, kwa sababu anakuja kama mwizi. Badilika, ishi kama mgeni. Ishi kama mgeni. Usijione ndio umefika hapa duniani, unapita. Focus on the mega prize. Amen. Hukumu ipo. Iko. Angalia usipotee, kwa sababu shetani anataka wafuasi. Usimkubalie. Fungua ufahamu wako, mjue Mungu, soma neno, omba kila wakati, tubu kila wakati, lakini zaidi ya yote hakikisha umeokoka. Angalia dini yako isikufanye ukapotea. Amen. Haleluya. Fanya uchaguzi sasa hivi. Na kuacha na maandiko, homework ya nyumbani, Ufunuo 20:11 mpaka 15. Nenda kasome nyumbani. Ili somo karudie kuanzia jana mpaka leo, soma maandiko yote. Muombe Roho Mtakatifu akufundishe tena na tena. Kipata kibali wafundishe na wengine. Waambie point namba 1, waambie ishi kama mgeni. Ishi kama mgeni. Usiishi kama umefika. Amen. Haleluya. Tumefika mwisho wa somo. Mpigie Yesu. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Jitafakari, jitafakari, jitafakari. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Waliookoka watakusanyika mbele.
Mataifa